Tathmini tunatakiwa kama binadamu, kabla ya kuingia kufanyia research au tathmini maswala mengine yoyote, unatakiwa kwanza ujipime wewe mwenyewe, ujipime, ujithaminishe. Na kujithaminisha manake ujitie katika hesabu, uangalie maisha yako, mabadiliko yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hayuko tayari kubadilisha mfumo wa maisha wanaoishi kwa mfumo huo watu mpaka watu wenyewe wakubali kubadilika. Kwa hivyo mabadiliko yanaanza na wewe mwenyewe, yaani wewe ni nani? Kama vile anavyosema Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, au kauli mbiu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA inasema jitambue kwamba wewe ni nani, badilika. Kama ulikuwa umeshajitambua maisha iliyokuwa nayaishi, haya maisha si sahihi, badilika, ishi sasa katika mfumo wa maisha uliokuwa sawa sawa. Acha mazoea. Mazoea ni yale maisha uliokuwa ukiyaishi. Maisha si ya uwajibikaji, maisha si ya kujituma, maisha si ya kufanya kazi katika ubora wa kiwango. Na tunaelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ay yutqinahu, kwamba Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu pindi anapofanya kazi au amali yoyote aifanye ile amali katika ubora wa kiwango. Yani kazi zako, mambo yako, majukumu yako, maisha yako, malezi yako, kilimo chako, basi vyote hivi viwe katika ubora wa kiwango. Usijaribu jaribu. Hata unapomwelekea kumwomba Mungu, ngoja bana, umeshindwa sema mahala pengine popote, unasema basi ngoja niende nimuombe Mungu bana, tafanyaje? Hata Mungu pia na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mkimuomba Mwenyezi Mungu, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyinyi mna yakini na kujibiwa. Kwa hivyo tathmini yangu ya kipindi cha mwaka mmoja cha Mheshimiwa mama yetu, mama wa taifa hili, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimeona mabadiliko makubwa. Mabadiliko ni makubwa sana katika upande wa utekelezaji ahadi zote zilizokuwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi zimekuwa zinatekelezwa na kuendelezwa kama zilivyoachwa na Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Hakuna kilicho lose au hakuna kilichosimama. Mimi napoishi naishi maeneo ya kuelekea UDOM kunaitwa Makulu, njia ya Jakaya Kikwete pale Convention Center. Naona kila siku kazi zinafanywa usiku na mchana kuhusiana na hii standard gauge inayotengenezwa pale. Kazi inaendelea. Nimepita jana hivi juzi nilikuwa naelekea kwenye mwaliko wa Ikulu, Mheshimiwa Rais alikuwa akiongea na watu wenye ulemavu, nikapita hii rough road kuangalia kazi inavyoendelea. Ni kazi inaendelea kweli kweli. Kwa hiyo kauli mbiu ya mama Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kazi iendelee, kazi inaendelea. Na tunajua kauli mbiu ya Mheshimiwa mwenda zake ilikuwa hapa kazi tu. Kwa hiyo kazi ilikuwa kazi inafanyika, lakini sasa kazi na mwendelezo wa kazi zote zile zilizokuwa zimeahidiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kufanyika zinafanyika kwa wakati na kwa ubora wa kiwango. Zinafanyika katika ubora wa kiwango na kwa ufuatiliaji mkubwa zaidi. Lakini pia hata watumishi wa serikali, viongozi, mawaziri, wabunge, wenye vitu wa mitaa, madiwani, wahaluma jara, wanatekeleza kazi zao kwa heshima kubwa, wanatekeleza kwa mujibu wa taratibu zao za kazi, wanakwenda vizuri. Mpaka sasa hivi kiukweli hatukusikia wala kuona malalamiko mengi ya pengine mambo hayaendi vile yanavyokuwa yanatakiwa. Kwa hiyo tunaamini Mheshimiwa Rais, nimemsikia mwenyewe kwa masikio yangu moja katika vikao au moja katika mikutano akizungumza kwamba sote tu watu wazima jamani, sote tunaelewa nini maana ya kuwajibika. Itakuwa si vizuri mimi kama kiongozi kumsema vibaya baba wa mtu, mama wa mtu. Si lazima tufokeane, kila mmoja afanye majukumu yake kwa mujibu wa taratibu za kazi zake. Na kweli watu wanafanya kazi zao kwa kurilaksi kwa mujibu wa taratibu za kazi zao, na kila mmoja anaelewa majukumu anayoyafanya. Kwa hiyo kuna mbio, maana ukifanya kazi kwa kumforce mtu, kumkemea, kumtukana na nini na nini, kumdhalilisha mtu, anaweza akafanya kazi asifanye kwa ubora wa kiwango, kwa sababu anafanya kwa kuogopa. Ndio hiyo hapo sasa inaingia kufanya ghushi. Mtu anaweza akafanya ghushi, Kiswahili nizungumze nini? Khadaa. Khadaa manake unaweza mtu akafanya khadaa kulifanya jambo kiini macho kuonekana ni jambo zuri, kumbe ndani yake haliko vizuri. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa akipita kwa wafanyabiashara kuwakagua biashara zao, namna gani wanauza biashara zao. Basi akiulizia katika mfumuko wa bei kipindi kile, kwa Mtume akawa anakagua kama amiri jeshi mkuu na kama kiongozi. Kwa hiyo akapita kwa mfanyabiashara mmoja akiuza ngano. Yule mfanyabiashara aliyokuwa anauza ngano, juu akaweka ngano nzuri kabisa, lakini kumbe huku chini magumashi. Mtume alipoingiza mkono katika ile ngano ndani kutoa, mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukatoka hali ya kuwa umeloa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma hadha ya sahiba taam, kitu gani hiki wewe muuza chakula, muuza ngano, mbona umefanya nini? Akasema, balalahu almatar ya Rasulullah, kimeloeshwa na mvua hiki chakula changu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau ungekiweka hichi kilicholoa juu watu wakione kwamba chakula kile kimeloa, kimeharibika. Mtume akamwambia yule, man ghashana falaisa minna, yoyote mwenye kufanya khadaa, kufanya ghilba, kufanya utapeli, urongo, basi huyo ajue hayuko pamoja na sisi. Kwa maana dini ya Uislamu na hata dini zingine hazitaki ghilba, hazitaki khadaa, hazitaki udanganyifu, hazitaki utapeli. Na ndivyo tunavyoona katika uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu, hataki ghilba, hataki khadaa, hataki udanganyifu, hataki urongo, hataki utapeli. Anataka watu wanyooke katika kazi zao kama rula, watu wasipindepinde, wanyooke kama pima maji, bila kufokewa, bila kukimbizwa kimbizwa, bila kuletewa unafiki. Hivi ndivyo tathmini yangu nayoiona hii Tanzania sasa tujue na tuelewe kama Watanzania, hii sasa ni Tanzania nyingine, ni Tanzania ya upendo, Tanzania ya ushirikiano, Tanzania ya uaminifu, Tanzania ya amani, Tanzania ya rasilimali, Tanzania ya viwanda. Kwa hivyo mimi nipongeze na nishukuru sana juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu. Tunaona mambo mengi, tunaona mashule upande wa sekta ya elimu unavyoboreshwa katika kila kata, namna alivyoinua elimu, lakini tunaona namna ya ushirikiano anauonyesha mkubwa kati ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mataifa mengine. Manake umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, saidieni katika kumcha Mwenyezi Mungu, katika wema na kumcha Mungu. Miongoni mwa wema ni kutenda yale mema, kuwatendea wananchi wako wema, kutendea taifa lako mema.
Lakini pia vile vile kumcha Mwenyezi Mungu, kwa taifa liwe lina hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyoona taifa letu lina hofu kubwa na mambo yote, serikali yetu haina dini, lakini wananchi wana dini na wana uhuru wa kuabudu dini yoyote wanayoipenda, lakini pasi tu na kukiuka katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunashuhudia sehemu mbalimbali viongozi wa dini tunapewa kipaumbele katika masuala mbalimbali, yawe masuala ya serikali au masala mengine ya aina yote. Mambo kama haya huwezi ukakuta taifa lingine, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tu. Kwa tunamwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, aendelee kulilea taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aendelee kuwalea Watanzania, aendelee kutulea, lakini aendelee kufanya ushirikiano na mataifa mengine kama anavyofanya, kwa sababu ndani ya ushirikiano tunaona kheri mbalimbali anazozifanikisha katika ndoto zake ambazo siku zote zipo katika kuhakikisha taifa letu linazidi kusonga mbele kiuchumi, kupiga hatua kimaendeleo zaidi. Manake Mama Samia amekuwa ni kama mama ya ndege. Mama ya ndege au mama wa ndege anapotoka asubuhi kwenye kitundu au kiota cha ndege, anatoka kwenda kutafuta riziki. Haendi kulima, haendi kufanya nini, anakwenda kutafuta riziki kwa ajili ya yale makinda yake yaliyokuwa nyumbani ameacha. Ndio maana anasema taghdu khimasan wa taudu bitanan. Anatoka hali ya kuwa tumbo jeupe halina kitu, lakini akirudi tumbo limejaa chakula chake na chakula cha watoto wake. Kwa hivyo ndivyo rais wetu anavyotulea ndani ya taifa letu hili pendwa, taifa na nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wa Tanzania, Mungu mbariki Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mpe kheri, mpe baraka, mpe afya, mlinde, muhifadhi kama ulivyohifadhi mboni za macho yetu, na mpe maisha marefu na afya njema, aendelee kulitazama taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zako na kwa baraka za mwezi mtukufu wa Shaban kuelekea ambapo ni tumeugawa mwezi wa fungu tarehe 15, tumebakiza siku 15 kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mwezi huu, katikati ya mwezi huu na mwanzo wa mwezi wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu mlinde, muhifadhi, mpe afya njema. Tunakuomba kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin. Alhamdulillah.